Ndugu washiriki, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa tukiwa salama na katika tukio hili muhimu kwenye sekta ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Lakini mbili, nikushukuru wewe Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu na sayansi teknolojia, kwa kunialika ili niweze kushiriki nanyi katika tendo hili kubwa la kutambua mchango wa wadau katika kutoa ajira na ujuzi kwa vijana wetu hapa nchini. Lakini nami kwa heshima hii mlionipa, nimekuja kuwaunga mkono na kuwatia moyo katika siku hii muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Tatu, niwashukuru na kuwapongeza sana Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania pamoja na Taasisi ya Sekta Binafsi TPSF kwa maandalizi mazuri ya hafla hii, na naona washiriki mwaka huu ni wengi. Hii ina maana kwamba mshikamano huu umeanza kuonesha manufaa makubwa ndani ya taifa. Niendelee kutumia fursa hii kuwapongeza sana washiriki wote ambao mmekuja. Nimefurahi sana kuwaona wadau wote muhimu ambao wamejitokeza. Nafahamu mafanikio yote ya shughuli hii ni mshikamano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya serikali na sekta binafsi. Kama mtakumbuka, tukio kama hili lililofanyika mwaka jana, nami nilikuwa mgeni rasmi siku ya tarehe 13 Aprili, na nilimtuma Mheshimiwa Waziri wa Elimu aniwakilishe. Lakini niseme nilifarijika sana kwa mafanikio ambayo tuliyapata mwaka jana, tukiunganisha na mafanikio ambayo yatatamkwa kwenye hafla hii. Naamini mrejesho wa leo utaonyesha kuwa mafanikio ni ya juu zaidi. Tujipigie makofi wenyewe. Ndugu washiriki, nimeelezwa kwamba kuna zaidi ya taasisi 250 ambazo pia zimeshiriki katika matukio mbalimbali katika kuwezesha vijana wetu, na baadhi yenu mmealikwa kwenye hafla hii. Napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao wanashirikiana na baraza letu la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi pamoja na vyuo vyetu, vituo vya mafunzo katika kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanapata ujuzi stahiki unaohitajika katika soko la ajira la ndani ya Tanzania, lakini tunalenga pia na soko la ajira la kimataifa. Ndugu washiriki, nimekuja kwenu jioni hii nikitoka kuzungumza na kiongozi wa nchi kumjulisha uwepo wa tukio hili kubwa linalosimamiwa na Wizara ya Elimu na Sekta Binafsi. Baada ya mazungumzo hayo, amenituma kuleta salamu zenu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimia sana. Pokeeni salamu zangu. Mheshimiwa Rais amenituma niwajulishe kuwa kwanza amefurahi kusikia kuwa mnavyo vikao kama hivi, matukio kama haya ambayo mmefanya tathmini yenu, mmepata matokeo, na leo hii mtatumia nafasi hii kutoa vyeti kwa wale ambao mmeamua watunukiwe zawadi mbalimbali. Lakini pia amefurahi kusikia kwamba jitihada za serikali za kutoa fursa za vijana wa Tanzania kujipata mafunzo ili waweze kujiajiri, nyie sasa mmeziwekea mpango mzuri sana ambao pia mnatoa mafunzo kwa vijana wetu, wanapata ujuzi na wanaweza kujiajiri, lakini pia wanakuwa na sifa ya kuajiriwa. Jambo hili Mheshimiwa Rais limemfurahisha sana. Ndugu washiriki, lengo kuu la hafla hii ni kuwatambua na kuwapongeza waajiri na wadau walioshirikiana na serikali katika kukuza na kuendeleza ujuzi kwa wanafunzi walioko vyuoni na ambao wanahitimu kwenye vyuo vyetu. Nimeelezwa hafla ya leo pamoja na mambo mengine inayo malengo mahususi kabisa kama ifuatavyo. Moja, kuwakutanisha wadau wa TVET na kutambua mchango wao wa uzalishaji rasilimali watu yenye ujuzi bora unaoendana na mahitaji ya soko letu la ajira. Mbili, kutakuwa na tukio la kutambua mchango wa wadau katika kutoa ajira kwa wahitimu wa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Tatu, kuwashukuru wadau kwa kuitikia wito wa kutoa nafasi ya mafunzo kazini, mafunzo kwa vitendo na uwanangezi. Nne, kujadili namna bora kuzidisha ushirikiano kati ya waajiri na serikali katika kuzalisha rasilimali watu yenye ujuzi kwa mujibu wa soko la ajira nchini. Lakini pia napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa waajiri wote kwa ushiriki wenu katika kutoa nafasi za mafunzo kwa vitendo, field practical. Hii ni pamoja na uwanangezi na utarajali ambao unatolewa kupitia vyuo vyetu. Aidha, nawapongeza waajiri kwa kushiriki katika kuandaa mitaala inayotumika katika vyuo na taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Ushirikiano huu ni muhimu sana katika kuendeleza ujuzi kwa ajili ya kujenga uchumi wa viwanda. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza, lakini pia serikali inatambua na inathamini juhudi mnazozifanya katika utoaji wa ajira kwa wahitimu wetu ambao leo tunawatamka kuwa wananufaika na mpango huu wa mafunzo wakiwa kazini, mafunzo ya vitendo na uwanangezi kwenye maeneo yenu ya kazi. Tunawapongeza sana, lakini tunawashukuru sana. Tuwapigie makofi waajiri wetu. Ndugu washiriki, nimefurahishwa na kauli ya hafla hii ya mwaka huu 2023 inayosema kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa uzalishaji wa wafanyakazi wenye ujuzi nchini Tanzania. Kauli mbiu hii ni thabiti kwani inaweka msisitizo katika ujenzi wa rasilimali watu yenye ujuzi. Na ni ukweli usiopingika, bila ujuzi hakuna maendeleo yoyote yanayoweza kupatikana. Ujuzi unahitajika kwenye nyanja mbalimbali za uzalishaji hapa nchini, na kwa upande mwingine mataifa yote yaliyopiga hatua za maendeleo yamefanikiwa na kuweka kipaumbele katika kuongeza rasilimali watu yenye ujuzi. Na hivyo kauli mbiu hii inatukumbusha wajibu wetu kama serikali katika kuhakikisha kwamba tunaweka mipango mikakati ya makusudi ili kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi na stadi muhimu katika kuimarisha uchumi wetu hapa nchini. Mbali ya programu iliyowekwa na TVET, lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu nayo inayo mpango kazi unaokusanya vijana mbalimbali waliomaliza ngazi za elimu mbalimbali, kuwapeleka kwenye vyuo hivi hivi na kupata mafunzo ya miezi 3 mpaka miezi 6, kila mmoja na eneo analolihitaji analoweza kulifanyia kazi. Baada ya mafunzo hayo yanayogharimiwa na serikali, sasa anakuwa na uwezo wa kwenda kujiajiri, lakini kuajiriwa. Na hii inawasaidia vijana wetu kupata ujuzi wa eneo ambalo anatamani au na ujuzi nao. Mpango huu kwa pamoja na huu ambao unaendeshwa chini ya Wizara ya Elimu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ibara ya 32 ambayo inaielekeza serikali kuongeza fursa za ajira katika sekta rasmi na isiyo rasmi. Hapa msisitizo umetolewa katika kujenga uwezo wa rasilimali watu kupitia mafunzo ya kukuza ujuzi na stadi mbalimbali za kazi kwa nguvu kazi ya taifa katika sekta za kipaumbele, kuimarisha mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na kati ili kuhakikisha kwamba wanaohitimu wanapata maarifa na ujuzi wa kutosha wa kazi wanazoziweza kuzifanyia kazi ili waweze kujiajiri na pia kuajiriwa. Nataka nitumie nafasi hii pia kushukuru sekta binafsi ambazo zimekubali kuajiri hawa wanapomaliza mafunzo yao. Hakika kwa utaratibu huu chama cha waajiri sasa kinapata idadi kubwa ya waajiriwa na malengo yao kufikiwa, lakini waajiriwa hawa ni wale wenye ujuzi stadi kwenye maeneo waliobobea. Hii ni pamoja na kuimarisha mifumo na kuongeza kasi ya kurasimisha ujuzi ili nguvu kazi ya taifa itumike ipasavyo katika soko la ajira la ndani, pia tunalenga na la nje. Ndugu washiriki, ili kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu hii, uwekezaji unatakiwa kuzingatia mahitaji halisi ya taifa letu, vipaumbele vilivyoainishwa na serikali yetu pamoja na uhalisia wa mazingira yetu. Serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa kukuza na kuendeleza ujuzi, inatekeleza kwa vitendo dhamira yake ya dhati ya kusaidia vijana wetu hapa nchini kupitia mipango na mikakati mbalimbali ikiwemo mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo ya miaka 5 unaoanza mwaka wa fedha 2021/22 na unaishia mwaka wa fedha 2025/26. Lakini pia mpango huu unalenga kukuza ujuzi kwa Watanzania wapatao 681,000. Hayo ndio malengo tuliojiwekea katika miaka 5. Ndugu washiriki, kulingana na utafiti wa nguvu kazi wa mwaka 2021, nguvu kazi ya vijana ni milioni 14.2, sawa na asilimia 55 ya nguvu kazi yote nchini. Vijana milioni 12.5 sawa na asilimia 87.8 ya nguvu kazi ya vijana nchini wameajiriwa na wamejiajiri. Aidha, kupitia utekelezaji wa programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi nchini, vijana 22,899 wamepatiwa ujuzi unaowezesha kujiajiri na kuajiriwa, na kati ya hao vijana 14,440 wakiwemo vijana wenye ulemavu 349 wamepatiwa mafunzo ya uanangezi katika fani mbalimbali. Matokeo ya utafiti huu yanathibitisha umuhimu wa wadau katika kushiriki, kuanzisha na kutekeleza programu maalum za kukuza ujuzi na maarifa kwa kundi hili lengwa la vijana. Aidha, mipango na programu za serikali za kukuza ujuzi ni sharti zishirikishe wadau muhimu wakiwemo waajiri ili kuziba pengo kubwa lililopo la ukosefu wa ajira stahiki katika sekta mbalimbali za ajira hapa nchini kwetu. Ndugu washiriki, niendelee kusema kuwa ni dhahiri kuwa mafanikio ya jitihada za serikali yanahitaji mchango mkubwa kutoka kwenu wadau wote, ambao kwetu sisi tunaona ni muhimu, ambao ni mnajumuisha katika hafla, ambao pia mmejumuika katika hafla ya leo. Niwahakikishie tu kuwa serikali inathamini mchango wenu katika kuifanya serikali ikabiliane na changamoto za ajira. Kazi mnayoifanya imedhihirisha uzalendo wenu wa hali ya juu na inaonyesha wazi kuwa waajiri mnaunga mkono juhudi za serikali yetu katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa nchi yenye rasilimali watu wenye ujuzi unaokidhi mahitaji ya soko la ajira na kujenga uchumi imara katika nchi yetu. Ndugu washiriki, katibu mtendaji alipokuja hapa alizungumzia kuwepo kwa maonyesho ya pili ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, na imeelezwa kuwa baraza letu NACTVET linatekeleza mikakati mbalimbali kuhakikisha kuwa waajiri wanashiriki kikamilifu katika kukuza ujuzi kwa Watanzania. Na baadhi ya mikakati hiyo ni baraza kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania pamoja na taasisi za sekta binafsi linaandaa maonyesho hayo ya pili ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yatakayoshirikisha vyuo vyote, waajiri na taasisi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Malengo yetu hapa kupata idadi kubwa ya maonyesho ambayo yatathibitisha haya ambayo leo tunazungumza hapa. Na nimeeleza pia kwamba maonyesho hayo yanatarajiwa kufanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 5 hadi tarehe 22 ya mwezi huo huo wa 5 mwaka huu, yakitanguliwa na kongamano la siku mbili la wadau wa sekta hii ya elimu na ufundi na mafunzo stadi, wakiwemo waajiri ambao pia tutapeleka mialiko kwenye sekta zote za ajira, na kwamba katika kongamano hilo pia wadau watapata fursa ya kuwasilisha na kujadili mada zinazohusu uendelezaji na ujuzi katika sekta mbalimbali. Malengo hapa, tuendelee kupata ushauri zaidi kutoka sekta binafsi. Ni njia ipi nzuri Itawezesha serikali kukabiliana na changamoto ya upungufu wa ajira hapa nchini. Tukiwapa ufundi au ujuzi vijana hawa, watakuwa na nafasi ya kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Nimefurahi pia kusikia kupitia Mheshimiwa Waziri wetu akieleza kwamba wizara imeandaa mpango chini ya NACTVET kufanya tathmini ya vijana wangapi wamepata mafunzo ya ufundi, na baada ya kuwa wamefanya hivyo kumaliza kozi zao, vijana wangapi wamepata ajira. Na hatutaishia hapo tu, nataka tupate matokeo. Je, ujuzi ule waliopata unatumika kwenye maeneo yao ya kazi? Tukishafika hapo, tutaweza kwenda mbele zaidi. Kwa tafiti ile ni vyema ikatoka mapema ili nasi sasa ndani ya serikali, lakini pia sekta binafsi kwa maana waajiri nao waweze kuitumia katika kufanya maboresho, na maboresho hayo tukiyafikisha kwa vijana wataona umuhimu wa uwepo wa mafunzo haya ambayo yanaendeshwa na NACTVET chini ya Wizara ya Elimu na yale yanayoendeshwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa vijana wetu hao. Ndugu washiriki, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda nitumie nafasi hii kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, maendeleo ya uchumi wa nchi yetu yanategemea sana ngazi ya juu, hasa upande wa nguvu kazi tulio nayo. Hivyo mchango wa wadau ni muhimu. Serikali na sekta binafsi, endeleeni kushiriki kikamilifu katika utoaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili kuzalisha wataalamu wenye ujuzi wa kutosha unaohitajika katika sekta mbalimbali. Mbili, sekta binafsi ambazo najua viongozi wake mko hapa, kina waajiri pia mko hapa, imarisheni ushirikiano na serikali ili kuendeleza ushirikiano huo kwa lengo la kuwezesha kupata nguvu kazi yenye ujuzi na umahiri kwa mustakabali wa maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Eneo la tatu, nitoe wito kwa waajiri sasa wote kuendelea kuhakikisha kwamba malengo ya kukuza ujuzi na kuongeza soko la ajira yanafanikiwa kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Hapa kupitia vikao vya mara kwa mara vya pamoja NACTVET na ATE, mnaweza kuwa mnapitia changamoto zile ambazo zinajitokeza mnapoendelea na programu hii, lakini pia muone mafanikio yapi yanapaswa yaboreshwe ili tuongeze wigo wa kupata vijana wengi zaidi ambao wanaweza kushiriki sasa moja kwa moja kwenye mafunzo na kwenda kupata ajira na wao wenyewe kushiriki kwenye ajira. Nne, kuhusu haya maonyesho ya pili ya elimu ya ufundi ambayo yanaandaliwa, nitoe wito kwa waajiri, nitoe wito kwa vyuo na taasisi mbalimbali kushiriki kwenye maonyesho hayo. Lakini pia maonyesho hayo kama ilivyoelezwa yatatanguliwa na kongamano. Vile vile mshiriki kwenye kongamano. Kongamano hili litatoa mwelekeo wa nini, mwelekeo wa serikali yetu na nini na ni hatua zipi tunazipitia na zipi tutazipitia kwa pamoja. Mtumie nafasi hiyo ya kongamano pia kubadilishana mawazo kwa kina, uzoefu wenu, pangeni mikakati, lakini pia mtoe na maazimio muhimu. Hata pia kama mtakuwa na ushauri kwa serikali, tumieni kongamano hilo kuwasilisha ushauri kwa serikali, kwa kuwa waziri mwenye dhamana atakuwa pale. Hii yote ni katika kutafuta namna mzuri ya kuendeleza mkakati huu wa kutoa ujuzi kwa vijana wetu ambao pia tunauona utaleta maslahi kwenye uchumi wa nchi yetu. Tano, mimi naamini kuwa kila mmoja wetu hapa anaelewa kuwa swala la ukuzaji ujuzi ni muhimu na endelevu, na tukio la kutambua mchango wa waajiri nalo pia ni endelevu, kwani litakuwa linafanyika kila mwaka. Hivyo basi, naielekeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuendelea kuratibu vyema tukio kama hili kila mwaka ili liwe sehemu ya kufanyia tathmini ya yale tuliyoyafanya katika kipindi cha mwaka mzima. Tukifanya hilo, tutapata mafanikio makubwa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa waajiri alipokuja hapa alizungumzia utekelezaji wa serikali kupitia ombi lililotolewa mwaka jana la punguzo la tozo za SDL ambayo inawagusa sana waajiri na waajiriwa. Hili tumetekeleza, lakini kama bado nadhani kuna mahali panahitaji kuboresha zaidi, tuandikie. Huu ni wakati mzuri kwa sababu serikali sasa iko kwenye mchakato wa kuwasilisha bajeti ya mwaka wa fedha ujao. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana kuwasilisha hilo ili Wizara ya Fedha iweze kuratibu na kuona na kufanya mapitio. Na nyie kama wadau huwa mnaalikwa pia kuja kutetea hoja zenu. Kwa hiyo yale yaliyobaki baki, room, nafasi ipo, karibu. Na umeleta ombi jipya. Ulisema hili mmefanikiwa, tumetekeleza, sasa jingine. Malipo yanayofanywa na wanangezi nao pia yaangaliwe. SDL nayo serikali ione namna ya kupunguza. Sasa nataka tupunguze kila kitu. Kama ambavyo nimeeleza, ni nafasi nzuri sasa. Huu ni mwezi wa pili, mwezi Machi tunaanza kamati mbalimbali za bunge tayari kuingia kwenye bunge la budget. Kwa hiyo kazi kwako mtendaji mkuu wa ATE. Ndugu washiriki, sasa nihitimishe hotuba yangu kwa kuishukuru sana Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia chini ya Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ambaye pia ni mbunge, na niwapongeze pia Baraza la Taifa la Elimu na Ufundi Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Mwambia sasa mnaitwa NACTVET, tulizoea kuita NACTE. NACTVET, hongera, maana naona mmebeba na vyuo vyote vya VETA. Kazi mnayo. Jana nilikuwa VETA kule, kazi mnayo. Nilikuwa kwenye chuo kimoja mahali, kazi mnayo. Lakini nawaaminia. Zaidi ya yote, niwapongeze sana waajiri wote ambao mmekuwa mkiendelea kutoa nafasi ya mafunzo kwa vitendo. Endeleeni na mwenendo huo, ndivyo ambavyo taifa tutalijenga pamoja na kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira, na huo ndio mkakati tulionao hapa nchini. Ndugu washiriki, sisi wanasiasa tunasema ngoja mwisho mwisho, sasa mwisho kabisa nionyeshe utayari wangu wa jukumu ambalo Mheshimiwa Waziri amesema anatakiwa kulifanya hapa la kutoa vyeti kwa washiriki wa hafla hii na kuwatunuku tuzo waajiri walioshiriki katika ukuzaji wa ujuzi kwa vijana wetu kwa mwaka 2022. Na baada ya kusema hayo sasa naomba mridhie niseme huo ndio mwisho wa hotuba yangu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Naomba tusimame.